أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiongozwa na taufiki za Allah Jalla Jalalu Subhana, tunaendelea na darsa za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Katika darsa lililotangulia, tukiwa bado tuko katika sura ya pili, Suratul Baqara, tulisimama katika aya ya 133. Aya hii ya 133, Subhanahu wa Ta'ala anatusomesha haki za mtoto, haki za mtoto anazostahiki kutoka kwa wazazi wake. Na katika darasa tulilotangulia tulisema Uislamu unaizingatia haki ya mtoto hata kabla mtoto mwenyewe hajazaliwa. Kwa maana Uislamu unamuamrisha Muislamu amtafutie mtoto wake anayetarajia kumpata mama anayestahiki kuitwa mama. Wakati mwingine wako mamama katika jamii zetu, kihalisia yule mtoto huwa hatamani kumwita mama, lakini ndiyo anazaliwa, anaambiwa huyu ndiyo mama yako. Na wako watoto katika jamii zetu wanazaliwa wanawakuta mababa, na anaambiwa na mama yake huyu ndiyo baba yako, lakini yule mtoto mwenyewe hafurahi na wala haridhiki kuwa yule ndiyo baba yake, isipokuwa ndiyo hapana budi kashakuwa baba yake. Kwa hivyo katika jumla ya huququl waladi fil islami, katika jumla ya haki za mtoto katika Uislamu, ikhtaru lahu au ikhtaru lahu Kuteua mzazi kumteulia mwanawe umman saliha au aban saliha, kumteulia mama mwema au kumteulia baba mwema. Kwa hivyo baada ya kuzaliwa tumeona hata utaratibu wa kunyonyeshwa, mtoto anatakiwa anyonyeshwe katika mazingira gani na mtoto anyonyeshwe katika muda gani. Mwenyezi Mungu anajua manyonyo au unyonyeshaji ulio bora. Mtoto anyonyeshwe miaka miwili, ikamilike miaka miwili. Lakini Mwenyezi Mungu hili hakulifanya kuwa ni lazima pale alipotwambia liman arada an yutimma radhaa, kwa anayetaka kukamilisha unyonyeshaji ulio bora. Na hata dunia imekuja baadaye imekubali mfumo wa unyonyeshaji wa Waislamu kuwa ndio mfumo bora, na vile vile wameridhika watu wataalamu wa dunia kwamba yale maziwa ya mama ya mwanzo yale ni maziwa muhimu sana kupewa mtoto, kwa sababu yale maziwa yanaingia katika mwili wa mtoto na aina zote za virutubisho na kinga. Kwa hivyo Uislamu unaishi katika mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza tuishi, kwa sababu ndiyo mfumo ulio salama. Sasa aya hii tuliendelea nayo, aya inatuambia liman arada an yutimma radhaa. Aya ikatueleza wajibu wa baba baada ya kueleza wajibu wa mama, walwalidatu yurdhi'na auladahunna. Lakini kwa upande wa baba aya ilituambia wa ala almauludi lahu, yule aliyezaliwa mtoto, rizquhunna wa kiswatuhunna bilmaarufi. Wajibu wa baba huyu mama anayenyonyesha awe bado mkewe au awe ashamuacha, anawajibika kumpatia huduma za chakula zitakazotengeneza hayo maziwa. Anawajibika kumpatia kivazi ili huyu mama awe katika afya bora, na huyu mtoto ndio utamuona na yeye ana afya bora. Mama akiwa yuko vurugu vurugu, hajui kakoga lini, hajui kabadilisha nguo lini, maana yake hata huyo mtoto wako hatokuwa katika mazingira yaliyo bora. Kwa hivyo wajibu wa mababa, wanawajibishwa na sheria, sio wanakhiarishwa, wanawajibishwa na sheria. Watoto hawa walelewe katika malezi yaliyo bora, na ili walelewe katika malezi yaliyo bora, baba apeleke huduma zinazostahiki kwa mama anayenyonyesha, apeleke chakula ili kutengeneza maziwa, apeleke kivazi ili mama awe katika mazingira ya afya, siyo hiari. Wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilmaarufi, lakini haya yatekelezwe baina ya mke na mume au baina ya aliyekuwa mke na aliyekuwa mume, yatekelezwe haya bilmaarufi, katika njia ya kusaidiana. Mume asilazimishwe kufanya asiyoyaweza, lakini na mwanamke asilazimike kumlea mwanawe afanyeje. Washirikiane bilmaarufi.
La tukallafu nafsun, hakuna mtu anayelazimishwa katika jukumu la kupeleka huduma kwa mkewe, huduma ya mavazi na chakula, illa wusaha, isipokuwa analazimishwa kupeleka kile anachokimiliki. Kile anachokimiliki hana khiari, ni lazima amuhudumie mkewe. La tudharu walidun biwaladiha, mzazi asidhuriwe kwa sababu ya mtoto wake akalazimika kumnyonyesha hali ya kuwa mateso na dhiki, kwa sababu nitafanyaje mwanangu. La tudharu walidatun biwaladiha wala mauludun, wala aliyezaliwa mtoto asidhuriwe biwaladihi, kwa sababu ya mtoto wake akapewa masharti magumu, hapa ulete chakula cha aina fulani, bila ya hivyo mimi sipokei, ulete nguo ya aina fulani. Hapana, asipate madhara mume wala asipate madhara mke. Hapa ndipo tulipokuwa tumesimama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yeye ndiyo aliyetuumba, kwa hivyo ametuumbia uhai na umauti. Sasa anatuambia inaweza ikatokea baba anayewajibika kupeleka huduma akatangulia mbele za haki wakati mtoto wake bado anahitaji huduma. Nani asimame kwa niaba ya baba aliyeondoka? Mwenyezi Mungu anatuambia wa ala alwarithi, na ni wajibu juu ya warithini wa baba. Kama baba yake atakuwa yupo ni huyo, kama kaka zake watakuwa wapo ni hao. Wa ala alwarithi, na wale warithini wa baba wa huyu mtoto anayenyonya, Warithini wa baba wa mtoto anayenyonya, akifa huyo baba yao, mithlu dhalika, wana wajibu wa kutekeleza mfano wa yale aliyotakiwa baba ayatekeleze, jambo ambalo kwa sehemu kubwa pamoja na kuhudhuria kwetu madarasa mbalimbali, lakini hili linakuwa halitekelezwi pale inapotokea ndugu yetu akawa amefariki, kaacha watoto wachanga. Wale watoto huwa tunamsukumia yule mama yao, hatuonani nao, labda kwa sababu tu wanataka idhini ya kuozesha. Sio katika mfumo wa Kiislamu. Waala alwarithi, na ni wajibu juu ya wale warithini wanaomrithi yule baba, kama baba huyu atafariki wakati watoto wake wanahitajia huduma zake, mithlu dhalika, wanawajibika kutekeleza mfano wa haya aliyotakiwa baba ayatekeleze kwa mkewe. Wale maami zao watoto watasimama nafasi ya kaka yao katika kupeleka huduma kwa huyu mke aliyekuwa wa kaka yao. Sio khiari, wala sio wanaombwa, wala hawabembelezwi, bali hiyo ni hukumu na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyotwambia Allah, idha qadha amran laisa lahumul khiyaratu. Sawa, Mwenyezi Mungu akizungumza na waumini juu ya jambo fulani, waumini huwa hawana khiari, hawana khiari. Kwa hivyo katika hili hakuna khiari. Tayib, Fa in arada, ikiwa watataka baba na mama. Fa in arada, ikiwa watataka baba na mama, fisalan, kumuachisha ziwa mtoto wao kabla ya kutimia miaka miwili, wameiona hali ya afya ya mtoto wao haina tatizo kumuachisha ziwa, an taradhin, wafanye hivyo kutokana na kuridhiana bibi na bwana. An taradhin minhuma, hilo litokane na kuridhiana baina ya bibi na bwana, watashaurin, tena na kushauriana. Mtoto wetu afya yake hii, unaonaje tumuachishe ziwa? Ananyonya sana, ananiumiza. Sawa. Kwa hivyo watu hata kama wakiachana, madamu wamezaa, maana yake watu hawa ni lazima wakae washauriane. Tuko pamoja? Tayib. Subhana anatuelekeza fa in arada fisala, ikiwa bibi na bwana wanataka kumwachisha ziwa mtoto wao, hilo linawezekana, lakini an taradhin, litokane na maridhiano, minhuma, yanayotokana na bibi na bwana. Isije ikatokea bwana akafosi, bwana mimi mpango wa kuleta huduma sina bwana, mwachishe ziwa, ili asipate kuleta zile huduma alizotakiwa ampelekee mama wa mtoto yule, ampelekee nguo mama wa mtoto yule. Akaona kama ataendelea kunyonya kipindi hichi cha miaka miwili, mimi ninawajibika nipeleke vitu hivyo. Na unajua roho mbaya zetu, ukishakuacha mke wakati mwingine unaona ile kupeleka huduma za mtoto kama unamneemesha yule aliyokuwa mkeo. Sisi furaha yetu yule aliyekuwa mkeo, ukishakuachana naye umkute anateseka. Kama alikuwa auzi madagaa, umkute kabeba ndoo ya plastiki na pompompo mkononi, utasema unaijua sasa dunia, ulinikataa. Yani hiyo ndo furaha yako. Sasa unaweza ukaamua bwana mtoto muachishe ziwa kwa lengo la kwamba hutaki kuendelea kupeleka zile huduma. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hilo lifanyike baada ya kushauriana, tena ipatikane ridhaa kutoka pande zote mbili. Tumefahamiana? Tayib. Wakati mwingine mwanamke anaweza akawa anataka kuolewa, we si umemuacha? Umemuacha si ana ujauzito? Umemuacha leo, kesho kajifungua, eda yake ishamaliza. Kwa hivyo baada ya siku 20 30 anakuja kukwambia, mume wangu, mimi ishatokea riziki, nataka kuolewa. Kwa kuwa nataka kuolewa, mume hatokuwa tayari, mie geukia huko kwanza ninyonyeshe mtoto. Ushafahamu? Kwa hivyo mtafute mnyonyeshaji, mimi sasa nakwenda kuolewa. Yafanyike haya baada ya ushauri. Sawa? Tayib. Fa in arada fisalan, ikiwa bibi na bwana watataka mtoto wao kumwachisha ziwa, an taradhin, hilo litokane na maridhiano, minhuma, yatakayotoka kwa bibi, yatakayotoka kwa bwana, watashaurin, na kushauriana bibi na bwana. Wakifanya haya, fala junaha alaihima, hakuna ubaya juu ya bibi na bwana, hakuna dhambi kwa bibi na bwana Wakikubaliana kumuachisha ziwa mtoto kabla haijatimia miaka 2, hakuna ubaya, ili mradi washauriane na waridhiane. Tuko pamoja eh? Wa in aradtum, na kama mutataka waume. Wa in aradtum, ikiwa mtataka waume baada ya kushauriana na wake zenu, antastardhiu auladakum, watoto wenu kutaka kunyonyeshewa na mamama wengine. Kuna watu wana ugonjwa na zile titi zisije zikalala, eh? Kwa hivyo mtu anaweza akazaliwa mtoto alafu yule mtoto anapelekwa kunyonyeshwa kwa mama mwingine ili huyu mama titi zisije zikalala. Kuna watu wana maradhi hayo. Sasa Mwenyezi Mungu ndiyo anasema, anatuelekeza wa in aradtum, ikiwa mtataka, antastardhiu auladakum, kunyonyeshewa watoto wenu na mamama wengine sio walio wazaa, fala junaha alaikum. Na hili pia si dhambi, eh? Si dhambi mtoto wako kwenda kunyonyeshwa kwa mama mwingine, kwa masharti tu, idha sallamtum ma ataitum, pale mtakapokuwa tayari kuwakabidhi kile ambacho mmekubaliana katika malipo bil maarufi. Isiwe tena mmempeleka mtoto kwa mama kunyonyesha, yale makubaliano ikawa hupeleki, huyu mtoto atakuwa hapati haki zake za msingi. Kwa hivyo kama mmekubaliana, ninyonyeshee mwanangu kwa mwezi nitakulipa 300,000, zile 300,000 apelekewe. Tuko pamoja eh? Fala junaha alaikum, hakuna madhambi juu yenu, idha sallamtum, pale mtakapokuwa munakabidhi, pale mtakapokuwa munapeleka, ma ataitum bil maarufi, kile ambacho mmekubaliana katika malipano mukakipeleka kwa wema na ihsani, hakuna dhambi. Tuko pamoja eh? Wattaqullaha, katika yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu, katika yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu, anatuambia wattaqullaha, muogopeni Allah kwa kutekeleza amri zake, muogopeni Allah kwa kuyaepuka makatazo yake. Kuna amri nyingi hapo Mwenyezi Mungu ametusomesha, anayajua mapungufu yetu, anazijua akhlaki zetu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu baada ya kuzitaja hukumu hizo anaimaliza aya kwa kusema wattaqullaha, muogopeni Allah, hizi amri zake zitekelezwe. Wattaqullaha, aya makatazo yake Mungu muyaepuke. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaagiza hivyo. Waalamu, tena muelewe, mujue vizuri, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu aliyekuamrisheni, Mwenyezi Mungu aliyekukatazeni, bima taamaluna basir, yote munayoyafanya Allah anawaona. Ndiyo maana Allah anasisitiza muogopeni Allah. Mara nyingi sisi ni Waislamu katika Zanzibar hii, ni Waislamu katika Zanzibar hii, lakini la kushangaza na la kusikitisha, katika majumba humo kuna ndugu zetu ambao walikuwa wake wa watu. Ndugu zetu hao wameachwa na watoto wachanga. Mtu ana watoto watatu, ana watoto wanne, maisha yanajulikana, wala haitakiwi kuvaa miwani juu ya ugumu wa maisha yaliyopo.
Mtoto huyu wa kike umekwenda kumchukua kwao, hana mtoto hata mmoja. Baada ya miaka 4 una watoto naye watatu, unamrejesha kwa baba yake. Baba yake alikuwa na nguvu, aliwalea aliyokuwa mkeo wakiwa watoto watano. Sasa hivi baba yake hana nguvu, unamrejeshea mwanawe na watoto wako wewe watatu. Kwa hivyo wanarudi watoto wanne, asimame tena yule baba wa aliyokuwa mkeo kuwalea watoto wale. Hilo Mungu hatokubali. Japokuwa ndio utamaduni tunaoufanya, lakini wallahi thumma wallahi, siku ya kiyama utakwenda kulipa haki za watoto wako hawa ambao unawakosesha haki zao. Hilo ulijue. Na ndiyo maana Allah anaimaliza aya kwa kusema wattaqullaha. Waislamu, tunachokisoma tukifanyie kazi, na kama hujawa tayari kukifanyia kazi, bora usikae darasani. Hakuna maana ya wewe kusoma, hakuna maana ya wewe kusikiliza darasa kama hutaki kutekeleza anayokuamrisha Allah, kama hutaki kuyaepuka anayokukataza Allah, ondoka. Wattaqullaha, muogopeni Allah jalla jalalu, mcheni Allah jalla jalalu kwa kutekeleza awamirihi, wajitinabi nawahihi, na kuyaepuka makatazo yake. Waalamu, neno hili ni kubwa mno. Waalamu, Mungu anatuambia nataka muelewe. Hii waalamu ni amri. Kwa hivyo kukaa sisi kutaka kujua na kutafakari hayo ni amri. Waalamu, jueni, anna Allaha, kwamba Allah mtukufu subhana, bima taamaluna, kwa yote munayoyafanya, basirun, Mwenyezi Mungu anayaona. Wallahu bima taamaluna basir, Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya Allah tabaraka wa taala anayaona. Hiyo ndiyo illa ya kutwambia muogopeni Allah. Usije ukafanya usanii ukadhani Mungu hakuoni, Mungu hakujui. Hujidai watu kutaka kujaribu kumpiga chenga Allah. Watoto wana mwaka mmoja, watoto wana miaka 2, watoto wana miaka 3. Baba hujifanya kama mkarimu vile, nipe watoto wangu nikakae nao mwenyewe. Sababu ya huyu mke kumuacha ni ugomvi baina yake na mke mwenzake. Na wewe mume wenyewe ulimili toka asubuhi kwa huyo mke mwenzake, alafu eti unasema unataka uwachukue hao watoto uwapeleke kwa huyo huyo mke ambaye hakuwa na maelewano na mama yake. Hawa watoto si unataka ukawaue wewe? Na mapenzi yetu sisi hutufunika macho. Hata akiwaona watoto wake wa yule mama mwingine viko kama vitoto vilivyoroa mvua va kuku, basi hata ashughuliki. Lakini yule aliyokuwa mkewe au huyu aliyekuwa mkewe kaja na watoto wake kutoka kwa mume mwingine, vinanawiri, ukirudi vimekooshwa. Lakini kwa sababu ndio unajifanya ushapenda, basi watoto wako huna habari nao. Wallahi, haki yao watoto hao utakwenda kuilipa mbele za Mwenyezi Mungu, na watakushtaki. Leo utafanya unavyotaka, lakini uelewe watakushtaki. Kwa hivyo aya inatuambia wa ala alwarithi, na ni wajibu kwa wale walio warithi wa huyu baba, mithlu dhalika, wana wajibu wa kutoa huduma mfano wa zile huduma alizotakiwa baba azitoe. Ai Wa ala alwarithi mithlu ma ala walidi tifli, mrithini ana wajibu wa kukamata nafasi ya baba wa mtoto ambaye amefariki. Minal infaqi, kama vile kutoa huduma, ala lummi, kwa yule mama wa watoto, walqiyami, na kusimama huyu mrithi, bihuquqiha, kutekeleza haki za yule mama, wa adami lidhirari biha, na kukosekana kutoka kwa huyu mrithi kumdhuru yule mama. Walmuradu bihi, na makusudio ya aya, warithul abi, mrithi wa baba. Waqila warithu sabiyi, mrithi wa yule mtoto. Walawalu, ile kauli ya mwanzo, mrithi wa baba, ikhtiyaru Tabari, ndiyo kauli aliyoikhtari Shaikhul Mufassirina Imamu Tabari. Tayib, wa ala alwarithi mithlu dhalika fa in arada fisalan, ikiwa bibi na bwana wametaka kumwachisha ziwa mtoto wao, fa in arada fisalan an taradhin minhuma, hili litokane na wote waridhike, wote wana haki sawa kwa mtoto. Baba na mama wanaubia kwa mtoto. Faliyandhuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin, ameumbwa kutokana na maji hayo. Yakhruju min baini sulbi, maji yenyewe yanatoka katika mifupa ya mgongo wa mwanamume. Wataraibi, na yanatoka katika mifupa ya mbavu ya mwanamke. Bila ya mwanamke hatupati mtoto, na bila ya mwanamume hatupati mtoto. Bibi na bwana hawa wanaubia. Kwa hivyo kwa huyu mtoto wana haki sawa, washauriane. Tuko pamoja eh? Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake ametueleza nafasi ya mama na haki za mama kutokana na ile dhamana, yeye ndiyo aliyopewa ule mzigo kutoka kwa baba, akautunza, akauhifadhi, akaanguka nao mpaka miezi 9 akamzaa yule mtoto. Qur'ani inasema hivyo, hadithi zinasema hivyo, kama alivyotwambia Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mwanadamu tumemuhusia, tumempa amri wazazi wake wawili awafanyie ihsani. Ihsana kwa nini? Hamalatuhu ummuhu kurha, mama amebeba ujauzito wa mtoto huyu kwa mashaka mengi sana. Wakati mwingine anatafuna mapapaye machanga yanamkata midomoni, lakini ndo anaona kama anatafuna kitu kitamu sana. Mwingine anashiba dongo kutwa nzima, mwingine apate pilipili ndo atafune. Amechukua ujauzito wa mtoto huyo kurha, wa wadhaatuhu kurha, na hata kumzaa mtoto amemzaa kwa mashaka na tabu, mashaka na tabu. Kama leo uzazi wa sasa, mtoto wa kike anachezewa kila siku anapokwenda hospitali, imekuwa kama fenesi, anagongwa gongwa kila siku, toto ushawiva bado. Wanadamu na wao wanavyojifanya kuingia katika maeneo ya Allah, anakwenda anakashifika, anakwenda anachezewa, eti kumwangalia mtoto kakaaje, kakaa sawa. Na wakati mwingine anayafanya hayo shekhe mwanamume mwenye ndevu eh?
Mwanamume mwenye ndevu anamfanyia hayo mama aliyobeba ujauzito. Kwa hivyo ni kurha hiyo, kero hilo, lakini afanyeje? Asipokwenda kudonyazwa kama fenesi, ikifika wakati wa kujifungua hapokelewi. Hamalatuhu ummuhu kurha wa wadhaatuhu kurha wa hamluhu, na mimba yake aliyoibeba, wa fisaluhu, na kufika kumwachisha ziwa, 30 shahara, miezi 30. Miezi 30 mama hatii udi, mama hatii wanja. Ijapokuwa mama akisha kujifungua wengine hucheza katika maeneo ya hatari, Akikamilisha ile 40 hujichora akajipamba, vipi narudi kwangu. Unarudi kwako namna hiyo? Unataka ukakivuruga hicho kitoto weye? Wazee wetu wa zamani walikuwa hawafanyi vile, na ukimwona mtoto anakuwa yuko strongi. Siku hizi mtoto ana miezi 6, afadhali ya kukuboya, ana nguvu kuliko mtoto huyo. Kwa sababu gani? Eti kuna vitu wenyewe wanaziba asipate ujauzito. Mtoto haathiriki tu kwa ujauzito, ile panda shuka nayo inamuumiza mtoto. Ndio maana tukatakiwa tuoe wake wawili, tuoe wake watatu, tuoe wake wanne. Kipindi hichi huyu ananyonyesha, we utakuwa unakwenda kuvuna shamba la Matemwe. Shamba la Matemwe nalo likiwa tena mpunga unainama, we utakwenda kuvuna shamba lako la lile bonde la Pemba. Umefahamu eh? Na kule nako mambo yakiwa mazuri, ili bonde la Mtwango tayari unaweza ukaibia ibia. Umefahamu? Lakini kanzu moja, hata siku ya kwenda mvua unataka kwenda msikitini ufanyeje? Itabidi unyoshe pasi hivyo hivyo eh? Subhanallah. We ongeza basi. Tayib, kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatueleza hivyo eh? Suratul Ahqafi hiyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia haki za mama kwa baba, kwa mtoto wao. Haki za mama ni 75%. Sawa? Kwa sababu mama ndiyo aliyebeba mzigo na kuhangaika katika mazingira hayo. Kwa hivyo, wa ala alwarithi mithlu dhalika fa in arada fisala, ikiwa watataka kumwachisha mtoto ziwa, an taradhin minhuma watashaurin, na kushauriana, fala junaha alaihima, kama hayo yamepatikana hakuna ubaya kumwachisha ziwa. Atashawuru nini? Istikhraju rai, ni kutoa mawazo. Wa mithluhu almushawaratu walmashuratu maakhudhun, neno hili limechukuliwa minashauri, wa huwa istikhraju lasal, ni kule kugema asali. Kutaka ushauri maana yake ni kutaka maneno, ushauri, jambo zuri upate eh? Kwa hivyo washauriane. Tayib, fala junaha alaihima wa in aradtum, ikiwa mtataka, antastardhiu auladakum, kunyonyeshewa watoto wenu na mamama wengine, fala junaha alaikum, na hilo vile vile si dhambi kwenu. Idha sallamtum ma ataitum bil ma'rufi, ikiwa mtatoa kile mlichokubaliana kuwalipa wafanyakazi wanaowanyonyesha watoto wenu. Hiyo ni sharti eh? Tukiwa tayari. Na Uislamu unatuambia mfanyakazi umlipe jasho lake, malipo yake kabla halijakauka jasho lake. Akimaliza kazi yake usimzungushe, njoo jioni, tutakutana kesho, sijatoa pesa benki. Huo mpango usiwepo. Aatil ajira ujurahu, mfanyakazi mpe malipo yake Kabla an yajifa araquhu, kabla halijakauka jasho lake. Ikiwa mfanyakazi huyo anafanya kazi serikalini, serikali impe mshahara wake kwa tarehe waliokubaliana, ndiyo siku kabla ya kukauka jasho. Ikiwa mfanyakazi huyo anafanya kazi katika mazingira haya ya binafsi private, basi vile vile ile tarehe waliokubaliana ampe malipo yake. Hiyo ni haki ya mfanyakazi na ni wajibu wa muajiri. Kwa hivyo mmempa mtu kukunyonyesheeni mtoto wenu, mnachotakiwa mumkabidhi malipo yake. Tena hayo bilmaarufi. Wa in aradtum ayuha labau an tatlubu murdhaatan liwaladikum, mukitaka kutafuta mnyonyeshaji wa mtoto wenu, ghaira lummi, asiyekuwa mama, bisababi ajiziha, kwa sababu huyu mama labda anaumwa au madaktari wametuambia maziwa ya huyu mama yana maradhi, asimnyonyeshe huyu mtoto, au iradati haziwaj, au huyu mwanamke anataka kuolewa. Huyu mwanamke huyu uliozaa naye anataka kuolewa. Kama tulivyosema, mwanamke akiachwa na ujauzito eda yake inakwisha kwa kuzaa mtoto. Kashazaa mtoto, eda hana, ana mtoto wa miezi miwili au mwezi mmoja au siku mbili, nataka kuolewa, kashatokea mume. Kwa hivyo bwana we utawajibika kumtafuta mtu wa kukunyonyeshea mtoto wako. Anayo haki hiyo eh? Tayib, fala ithma alaikum, hakuna madhambi juu yenu. Sharitatan an tadfa'u laha mattafaqtum alaihi min alajri, kwa sharti tu muwalipe kile mlichokubaliana nao. Fa innal murdhi'a idha lam tukram, yule mnyonyeshaji kama hakufanyiwa wema na ihsani, idha lam tukram la tahtamu bitifli wala tughni biirdhaihi, hashughuliki na yule mtoto mwenyewe wala hapati tabu na kumnyonyesha. Ni ajabu sisi tulivyokuwa akili zetu zinakuwa fupi. Yaani mtu anakwenda kumtafuta mnyonyeshaji au mkaa na mtoto, yeye anakwenda kazini kutoka saa 12 anaondoka nyumbani, anarudi nyumbani saa 10 au na nusu, siku ingine anarudi saa 2 usiku. Kenda kumtafuta mnyonyeshaji labda Shinyanga, Tabora, Mwanza na mbali kwingine. Alafu huyu mlezi humu ndani anayekaa na watoto wake anamlipa 30,000, anamlipa 40,000. Vipi mlezi huyu atashughulika na huyo mtoto wako? Atamvisha pempasi kutoka saa 12 unayoondoka, hamfungui mpaka saa 9. Anajua sasa hivi mama yake anarudi, ndo anamfungua pempasi lile, usimsumbue. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe humthamini, utamuona mtoto anachunika tu, mamikojo yamekaa kutwa nzima. Ukitaka mtoto wako apendwe na huyu mlezi wako, kwanza muangalie huyo mlezi. Wewe mlezi yenyewe ndo unafanya kama mtumwa, alafu unaondoka unamwachia mtoto wako na vilivyomo ndani, utakuwa akili huna. Ndio maana hapa tunaambiwa kama mutapeleka malipo muliokubaliana na hao wanyonyeshaji, hakuna ubaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu idha lam tukram lianna fa innal murdhi'a, yule mnyonyeshaji, idha lam tukram, kama hakupewa thamani yake, basi kinachofata nini? La tahtamu bitifli, hashughuliki na yule mtoto, wala tuuni biirdhaihi, wala hashughuliki kumtafutia chupa la kumnyonyesha. Atafanya yake, mtoto atalia, kompishe miewe.
Babako kwani mimi ananilipa nini? Anasimbuliwa yule mtoto wakati hahusiki. Sasa Mungu hilo analijua. Kama wewe una huyo TX nyumbani mwako, fanya kila uwezalo huyo TX aone kama mule na yeye anahusika. Shafahamu eh? Mfanye anahusika, ndio utakapopata amani kwa watoto wako, watakuwa ndugu zake. Tunaendelea, wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, jueni, anna Allaha bima taamaluna basir, eleweni Mungu munayoyafanya majumbani humo, munayoyafanya mitaani humo, munayoyafanya mavyumbani humo, munayofanya maofisini humo, bima taamaluna basir, Mwenyezi Mungu yote anayaona. Kwa hivyo fayujazikum, Mungu atakuja kuwalipa kwa mujibu wa vile mnavyofanya. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anasema qad jaakum basairum min rabbikum, kwa maneno haya kimekujilieni cha kuwafumbua macho kinatoka kwa Allah. Kila mtu awe anaona, kwa sababu ufumbuzi wa macho umekuja. Faman absara, atakayeona. Faman absara, atakayeiona sheria za Allah na miongozo yake, basi ni faida yake mwenyewe alivyoona. Waman amia, atakaye kujifanya kipofu, fa alaihi, ni juu yake yeye mwenyewe ule upofu wake. Mungu kashatuletea kifumbua macho. Sheria za Mungu ni hizi. Ukijifanya huoni, ukijifanya usikii, ukijifanya uelewi, elewa Mwenyezi Mungu atakuchukulia hatua. Sawa eh? Tayib, wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir, ay raqibullaha fi jami'i af'alikum fa innahu ta'ala la yakhfa alayhi shay'un min af'alikum, matendo yenu wa ahwalikum, na hali zenu Mwenyezi Mungu anawajua. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Mwenyezi Mungu anaingia katika hukumu nyingine, anatuambia walladhina, na wale waume ambao yutawaffauna, wanaofishwa, minkum, katika nyinyi, yutawaffauna minkum, wanaofishwa, yani wale wanaume wanaokufa, wayadharuna azwaja, wakaondoka katika dunia wakaacha wake, yaturukuna, wakaacha azwaja wake. Hadha alfi'lu la yustamalu minhu almadhi. Wayadharuna azwaja, wakaacha huku wanakoondoka, wakaacha wake. Sasa hukumu inakuja kwa hao wake, wafanye nini? Allah anatuambia yatarabbasna, wake hawa watangojea, watangojea, yatarabbasna, watangojea, bianfusihinna, kwa nafsi zao, arbaata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Kwa maana Mungu anataka wakaeda wanawake waliofiwa na waume zao miezi 4 na siku 10. Hivi sasa tulipofika, izoeda katika baadhi ya majumba haziendi kama alivyoagiza Muislamu. Mwanamke anapokuwa katika eda anatakiwa aepuke yale mazingira ya kuonyesha kwamba yeye yuko katika furaha. Kwa hivyo hapa kiwanja eda ya kufiwa Hapa kiwanja, havai zile nguo za mtoko, madira ya shilingi 50,000 60,000 sio yake, anavaa nguo za kawaida sana za nyumbani zisizokuwa na mapambo, hata wanja haruhusiwi kupaka. Lakini siku hizi subhanallah, majumba mengi tunashuhudia kwamba wakina mama eda hawazikai vile alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tunasema labda ndio alivae guo jeupe, akitaka kwenda kukoga akoge nalo lile guo jeupe au guo jeusi, iwe adhabu juu ya adhabu. Hapana, aende akakoge kikawaida. Kama alikuwa anauza maandazi na hakuna mtu wa kumsaidia, achome maandazi yake akauze. Kama alikuwa yuko kijijini analima, mtu yuko katika eda ya kufiwa, anakwenda shamba analima, anapanda na kadhalika, lakini ajielewe kwamba yeye yuko katika eda, hayuko jela. Sawa. Walladhina, na wale waume ambao kwamba yutawafauna minkum, wanaofishwa katika nyinyi, wayadharuna azwaja, wakaacha nyuma wake, hao wake hukumu yao yatarabbasna, watangojelea bianfusihinna arbaata ashuhurin, watasubiria miezi 4 wa ashara. Hapa hapazingatiwi kuingia katika kurui, Hapa panazingatiwa miezi 4 na siku 10. Iwe mwanamke huyu anaingia katika eda na katika hedhi, iwe haingii katika hedhi, huyu eda yake ni miezi 4 na siku 10. Sawa. Iwe kakutana na mumewe, iwe hajakutana na mumewe, madamu kamfilia, kaolewa asubuhi, bwana anarudi hapata ajali, kafa, huyu mke huyu anatakiwa akaeeda miezi 4 na siku 10, na mke huyu atamrithi mumewe. Sawa. Hata kama huyo mume ana mabilioni ya pesa, huyu mke atarithi thumuni yake bila ya wasiwasi yoyote. Ikiwa huyo mume atarithi thumuni yake, ikiwa huyo mume anacho cha kurithiwa. Tumefahamiana vizuri eh? Taib. Sio hivyo tu, kama mtu ameachwa na mumewe ndani ya talaka rejea, mume yule akafa, vile vile huyo mke atarithi kumrithi huyo aliyekuwa mumewe, na yule mke atatoka katika eda ya kukaa kwa sababu ameachwa, atakaa eda sasa ya kufiwa na mumewe. Sijui umeelewa? Tayib. Walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, ay ala nisai allawati, ni juu ya wale wanawake ambao yamutu azwajuhunna, waliokufa waume zao, ayamkuthna, kukaa wanawake hao, fil iddati, katika eda, arba'a bianfusihinna, kwa nafsi zao, arbaata ashhurin wa ashra, watakaa miezi 4 na siku 10, ayaman hidada, siku zilizokuwa hazina kasoro, ala azwajihinna, juu ya waume zao. Wa hadha alhukmu lighairi lhamili, eda hii ya kukaa miezi 4 na siku 10 ni ya mwanamke aliyefiwa na mumewe, ikiwa huyo mumewe mwenyewe hana huyo mke mwenyewe hana mimba tayari, eh?
Tuna ndoa zetu zile za ghafla binivu, ni kuchomekee hapo hapo. Unazijua ndoa za ghafla binivu? Kakamatiwa mtu kashabeba kitu humo ndani, eh? Tuna kiharusi cha haraka haraka. We ukisikia Mzanzibari anakwambia ana kiharusi cha haraka haraka, ujue jambo lishaharibika, eh? Kwa sababu Wazanzibari wanataka fahari. Mwanawe akiolewa Unguja nzima ijue. Ushafahamu? Na siku hizi umeingia utamaduni wa kumpeleka katika hall haramu. Umefahamu, eh? Na kama we mwanamme mwanao usikubali kwenda kupelekwa katika hall, na wewe uliooa mkeo akaonyeshwe katika hall, wewe si ndio holi lake? Wewe ndio holi lake, muone wewe eti hizo pesa za kukodi holi, hebu mnunulie mtoto wako madhahabu, maalimasi, mafedha, ang'are ng'are, alafu mpeleke kwa bamkweo, ukaone namna gani mkweo atakavyoangalia uo ukumbi ulivyopambika na kupendeza. Umefahamu, eh? Usimpeleke katika holi haramu. Na hii tabia yetu ya kusema akina mama wenyewe wametaka, na wewe ukiridhika utakuwa ndo katika hao akina mama. Umefahamu, eh? Na wewe ndo utakuwa katika hao akina mama. Wewe ndio baba. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Nishasema mwanangu apelekwi katika hall, na we mwanangu, mie ndo baba yako, sikutakii mabaya, sitaki uende katika hall. Na we mwanangu, mimi ndio baba yako, sitaki mkeo apelekwe katika hall. Huyu ni mkeo wewe, na mimi ndio mzazi wako na mamlaka kwako na kwa huyu mkeo. Sawa? Haram jamani, kuwapeleka watoto wa kike kuwaonyesha katika mahol, ijapokuwa ndio umekuwa utamaduni wetu sasa, unatanda unaenea, eh? Mtu kama mwanawe hajapelekwa katika hall anaona hajaozesha mwanawe. Sasa ukisikia na kijiharusi kidogo na mtoto wenyewe ndio kwanza ndoa ya kwanza, ujue mambo hapo yashaharibika, ya ibovu. Umefahamu? Sasa kaolewa huyu mtoto ana ujauzito, na huyo anayeambiwa ndiyo katia huo ujauzito, sio? Baada ya miezi miwili yule binti hajajifungua ile mimba, eh? Bwana kafa. Huyu mtoto wa kike eda yake si kwa kuzaa mimba ile, kwa sababu ile mimba haimhusu huyu mume. Hata kama siye tumemfungia fungia kwa maplasta na mabendeji ionekane kuwa yake, eh? Lakini huyu mtoto wa kike hatokaa eda kwa kuzaa mimba hii aliyoipata wakati anauza mama ntilie, eh? Hii sio tunaizungumza mimba inayomuhusu mume. Tayari hapo imekaa vizuri. Tayib. Kwa hivyo atakaa hiyo miezi minne. Amma alhamilu faiddatuha, mwenye mimba eda yake wadhuu lhamli, ni kuzaa mimba, liqaulihi taala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Sasa hawa wenye mimba iwe talaka ya kuachwa na kurejewa au iwe ya kufiwa na mumewe, eda kwa wote hao ni mpaka wazae mimba, lakini mimba yenyewe iwe inamuhusu huyo mume aliyekufa. Tukizungumza kumuhusu, maana yake iwe mimba iliyopatikana ndani ya ndoa. Sawa, tufahamiane. Tayib, fa idha balaghna ajalahunna fala junaha alaikum fima faalna fi anfusihinna bilmaarufi. Wakisha wanawake hawa waliofiwa kukamilisha eda zao miezi 4 na siku 10, fala junaha alaikum, hapana makosa juu lenu nyinyi mawalii, hakuna makosa juu lenu. Fala junaha alaikum fima faalna, kwa yale watakayoyafanya wanawake hao, fi anfusihinna, katika nafsi zao, bilmaarufi, kwa yale mambo mema watakayoyafanya. Ay fa idha nqadhat iddatuhunna fala ithma alaikum ayuha alawliyau fil idhni lahunna bizawaji, ziwaji, kutoa idhini ya kuwaruhusu waolewe na waume wengine. Wa fi'lin, na katika kufanya kwao mambo, ma abahahu, yale ambayo yamehalalishwa lahunna, kwao wao, asharu, yamehalalishwa na sheria. Kama nini? Minazina, ili aolewe mtoto aonekane msafi, sio kashamaliza eda avae vizuri ili apendeze, aonekane shekhe. Lazima mtoto awe, au sio? Isiwe kama unakwenda kuposa makaburini eti unakwenda umejiinamia. Hapana, lazima mtoto awe wa viwango. Likiwa bibi chafu chafu, hata nyumbani kwako utakuja kuwa kuchafu. Lakini uowe mke, ukirudi nyumbani awe anakushawishi hivi, hapa tulale salama mpaka asubuhi, umefahamu? Unakuwa huwezi, manake mwenyewe mshawishi mtoto wa watu kashajivuruga, wenyewe wanasema kashajiharibu, kumbe ndio kajitengeneza, umefahamu? Lazima hiyo. Tayib. Kwa hivyo haya ndiyo maelekezo. Sheria inawaruhusu minazinati, wajipambe, wataarudhi lilkhutabi, na ikiwezekana hata kujipeleka kwa waposaji. Mie mwenzio ndo nimeondokewa na mume wangu hivyo, bwana fulani, kwani hutaki kuongeza mke? Usiwe mlango wa kufanya zinaa huo. Hiyo ni sheria, mwanamke inamruhusu kukwambia hivyo. Wala usimuone kwamba mwanamke yule malaya kweli kweli. Hiyo ni sheria, anayo haki ima ya kumtuma mtu au akakukabili mwenyewe. Kwani bwana fulani hujawa na mpango wa kufikiria kuoa mke watatu? Kwa nini unaniuliza hivyo? Tupo. Tupo. Usione tena yule mwanamke bwana hana maana kweli kweli. Hiyo neema. Tunakwenda pamoja Wallahu bima taamaluna khabir. Hizi aya zote zinatisha, na aya hii inamaliza. Allah anatuambia wallahu bima taamaluna khabir, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Kama hizi eda zinatekelezwa Mungu anajua, kama hazitekelezwi Mungu anajua. Na kwa maana hiyo wasiotekeleza Mungu atakwenda kuwalipa kile wanachostahiki kwa kuto kutekeleza amri za Allah. Tuko pamoja? Wala junaha alaikum, lakini si dhambi kwenu nyinyi wanaume, fima arradhtum bihi min khitbati nisai, wakati mwanamke angali katika eda, katika zile ishara ishara za kupeleka posa mahala, unaruhusiwa kuzipeleka japo mwanamke angali katika eda. Ni ishara. Jamani, msalimieni bibi fulani, mpeni pole sana. Mwenyezi Mungu insha Allah akijaalia, akimaliza eda hatomuacha hivi hivi, atampatia mume mwenye heshima zake na adabu zake. Ndio ishara zenyewe hizo. Sio mwambieni akimaliza eda mie nakuja kumposa, haramu. Sawa. Wala junaha alaikum fima arradhtum bihi min khitbati nisai. Wakati mwingine waweza ukashangaa mwanamke yuko katika eda ya kufiwa, ndani ya eda ile anakuwa na mtu wa nje. Unashangaa, huyu mumewe alimpenda, huyu mumewe alimuheshimu, anawezaje kuthubutu kuyafanya haya wakati yuko katika eda ya kufiwa?
Basi Mungu anatuambia wala junaha alaikum fima arradhtum bihi min khitbati nisai, ay la ithma alaikum ayuha rijalu fi ta'ridhi bi khitbati nisai almutawaffa anhunna azwajuhunna fil iddati, katika kile kipindi cha eda, bitariqi talmihi la tasrihi, kwa njia ya ishara, sio kufumbua wazi. Mwanamke aliyesoma dini anayekuja darasani kama sisi, wapo akina mama kule, wakipata taarifa kuna fulani anakusalimia kasema maneno haya, tayari ashajua huyu baba huyu, ina maana mzigo huu kashauona unamfaa. Umefahamu? Tayib. Unajua tunasema maneno kama hayo, unajua anachekesha kidogo, naacha kulala Kwa sababu najua mimi nageuka feni, wengine si mnalala huko. Sasa mimi sitaki mlale, ndio maana naleta na maneno hayo mpate kucheka kidogo. Mnanigeuza feni akhe, na wapepea. Yaani darasa kama hii wewe unalala inakuwaje? Inakuwaje? Hebu jiulize mara mbili kwanza, unalalaje sasa? Tayib. Au aknantum fi anfusikum, au mkafanya fumbo na kunia katika nafsi zenu, mkafanya fumbo wenyewe. Ai la ithma alaikum aidha fima akhfaitumuhu fi anfusikum, kama mtaamua kuficha tu wenyewe kwamba aliyekuwa mke wa bwana fulani, Mungu akijalia akimaliza eda mimi nitakwenda kumuoa, walau kupeleka ishara kwake, ukasema hivi wewe mwenyewe huku si dhambi. Alima Allah, Mungu anajua, annakum, kwamba nyinyi, satadhkurunahunna, mutawakumbuka hao wanawake walio na nidhamu, wanawake walio na heshima, wanawake wenye kumtambua Allah, hawakosi kupata waume. Shafahamu eh? Watu wakiishi anavyotaka Allah hawakosi kupata waume, na hata waume wakiishi anavyotaka Allah hawakosi kupata wake. Hata wakati mwingine hawana kazi hao waume. Mke atakuja akakwambia, mimi niko tayari nioe, tutasaidiana maisha, nafanya kazi mie, Mungu kaniruzuku, kula ninakula mimi, lakini sijampata mtu wa kunishauri, naomba tuwe karibu, uwe ukinishauri. Neema hizo. Naogopa mie mke wangu. Alima Allah, Mwenyezi Mungu anafahamu, annakum satadhkurunahunna, mutawakumbuka nyinyi hao wake, wala tuwaiduhunna sirra, lakini Mungu anatukataza tusende tukanong'ona nao Ondoa wasiwasi, mie nitakuoa ukimaliza eda, ukawa unapenyeza sukari na vifuko vya ngano, hiyo haramu. Sawa eh? Msiwaahidi kwa siri, illa an taqulu qawlan ma'rufa, isipokuwa museme maneno mazuri kama yale ambayo tuliyokwisha kuyazungumza kwamba unayo haki ya kupeleka ishara eh? Tayib, wala taazimu uqdatan nikahi, musiazimie kufunga ndoa au musifunge ndoa hata yablugha alkitabu ajalahu, mpaka eda imalize. Msiwaoe wanawake walio ndani ya eda hata yablugha alkitabu ajala, ay wala taaqidu uqdatan nikahi, musifunge kifungo cha ndoa hata tantahi aliddatu, mpaka eda imalizike. Kwa hivyo mtu akimuoa mke ambaye eda haijamaliza, hali ya kuwa anajua ndoa hiyo itakuwa batil na yeye atakuwa anazini. Na hasa kwa sasa hivi Hizi talaka zetu tunazozitoa na maahali zetu, madonge na masindano wanayokula, inakuwa tabu kumaliza eda na kujulikana eda imemaliza au bado. Huo ndio ukweli, kwa sababu tukianza kula madonge utaratibu wa period hauendi sawa, na mwanamke katika mwezi hendi period mara mbili, lakini akiwa anatumia midonge au sindano anaweza akapata period hata mara nne. Leo yuko sawa, kesho hayuko sawa, kesho kutwa hayuko sawa. Sasa maperiod haya, kwanza mwanamke huyo anatakiwa kuswali, sio period hizo Hizo zinaingia katika hukumu ya istihadha. Yeye atazingatia kila mwezi asli alikuwa anaingia siku ngapi. Kama alikuwa anaingia siku 5, kila mwezi itakuwa siku 5 ndio siku za hedhi. Lakini zile period zinazokuja baada ya siku 3 4, zile zinaingia katika hukumu ya istihadha. Kwa hivyo ataswali katika utaratibu wa istihadha. Nia yake itakuwa istibahatu fardhi salati, atajistiri ili wakati wa kuswali isije ikaanguka period yake katika mswala au nguo anazoziswalia. Kwa hivyo atatafuta always awe nayo wakati wa kuswali kama ilivyosomeshwa katika kitabu cha babu. Unajua kwa nini tunasomesha sana masuala haya kama fiqh? Ni kwa sababu watu hatuitaki babu. Shafahamu eh? Haya yamesomeshwa vizuri katika kitabu cha babu haya. Waman dama hadathuhu kamustahadhatin waman bihi salasul bauli fala yanuia. Hawa kila mmoja hatonuia rafaa alhadathi bal istibahata fardhi salati. Babu huyo msomtaka ndo huyo, umefahamu eh? Huyo babu. Kwa hivyo tunasema tena, hizi period zinazoingia katika mwezi zaidi ya mara moja, hizo sio period, hizo ni istihadha, na hizi zinasababishwa na matumizi ya masindano, yanasababishwa na matumizi ya vijiti, yanasababishwa na matumizi ya vidonge. Sasa ukimuacha mke katika mazingira haya, kumaliza eda yake huyu kuna tabu. Kuna mwingine akisha kuchoma sindano miezi 4 yote hapati hedhi zake, hapati. Kwa hivyo huyu hajaanza kukaa eda miezi 4 yote mpaka aje kupata hedhi, ndio akiingia katika twahara inaanza kuhisabika hiyo twahara moja. Mwingine akiweka kijiti mwaka mzima haingii katika period. Kwa hivyo akiachwa huyu kama hajaingia katika period hahisabiki kukaa eda mpaka ima atoe hicho kijiti uanze utaratibu wa hedhi, ndio atakuja kuanza huko. Kwa hivyo kuna watu wanaolewa bado wake za watu. Umefahamu? Haya, tumalizie, wakati umekwenda. Wala taazimu uqudatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Aya inarudi tena, walamu, sawa eh? Jueni, jueni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, bima yaalamu, anajua ma fi anfusikum, yale yote muliyoyaazimia ndani ya nafsi zenu Mwenyezi Mungu anajua. Fahadharuhu, Mwenyezi Mungu kuweni na hadhari naye. Kila ulilolifikiria katika moyo Mungu tayari ashalijua. Wa rabbuka, na Mola wako, yaalamu ma tukinnu suduruhum, yale yanayofichwa na vifua vyao, wama yulinun, na yale wanayoyadhihirisha. Na katika Almumtahina Allah anatuambia wa ana a'lamu bima akhfaitum, mimi ninayajua yote mnayoyaficha. Wama a'lantum, nayajua yote mnayoyafanya kwa dhahiri. Kwa hivyo Allah anatuambia waalamu, jueni, jueni anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu ma fi anfusikum, anayajua yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Fahadharuhu, tahadharini naye Allah, kwa maana ihdharu iqabahu, tahadharini na adhabu ya Mungu. Fi mukhalafatikum amrahu, ikiwa mtakwenda kinyume na amri zake. Waalamu, vile vile jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ghafurun, ni msamehevu, rahimun, ni mrehemevu. Hayo kama mmekosea huko nyuma, kama mliteleza mkawatelekeza watoto, nendeni haraka mkawahudumie watoto. Lianna Allaha ghafurun, kwa sababu Mungu ni msamehevu, atawasamehe. Rahimun, na Mungu ni mrehemevu. Vile Mwenyezi Mungu hawachukulii hatua watu wakimkosea hapo hapo, Ni rehma za Mungu hizo. Hakuna kinachomzuia Mungu kwa lile alilokukataza alafu wewe ukalifanya asikuchukulie hatua hapo. Hakuna kinachomzuia, lakini rehema zake Mwenyezi Mungu amekupa nafasi, huenda ukaleta toba, huenda ukaleta istighfar. Dhalika rahmatuhu taala, hizo ndio rehema zake Allah. Mungu kakupa nafasi, omba msamaha basi. Hebu rudisha kurasa zako, Wana kipindi kule katika TV wanakiita kurasa. Na wewe hebu rejesha kurasa zako. Una miaka 60, una miaka 70, una miaka 50, hebu rudi uziangalie kurasa zako, ziko sawa? Kama haziko sawa, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nashukuru kwa rehema zako kwamba hukunichukulia hatua kwa kosa hili, na kuomba msamaha wako unisamehe, innaka ghafurur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum biasmaika alhusna nas'aluka ridhaka wal janna wa nas'aluka rahmataka wa maghfirataka. Allahumma arhamna, Allahumma arhamna, Allahumma arhamna waghfir lana waghfir abaana waghfir ummahatina waghfir ajdadina waghfir jaddatina waghfir jamia mashayikhina waghfir jamia ikhwanina minal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.